Kanisani kwa kinafiki. Hebu sema kinafiki. Kama kuna watu ni wanafiki ni wapendwa. Hebu angalia mwenza mwambie, wapendwa ni namba moja kwa unafiki. Maana huwa wanaishi kwa kuiga vitu ambavyo sio vya kwao. Yaani wapendwa bwana, kuanzia leo kwa jina la Yesu, wapendwa wote, wewe unanitazama, iwe uko hapa, weka unafiki pembeni, mweke Mungu wa kwanza. Sema amina kwa nguvu. Sikiliza niwaambie, wapendwa wanaongoza kwa unafiki, hasa wachungaji. Sema wachungaji. Sema kwa sauti, wachungaji. Tuna wachungaji ni wanafiki balaa. Sema washindwe mara mbili. Ongeza tena, sema washindwe. Wachungaji wengine mkikutana, wachungaji kwa wachungaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wana matege, Bwana Yesu asifiwe, amen. Tuendelee kusongesha gurudumu la Yesu mbele. Akitoka pale anaanza kusema lile kanisa la yule halina Mungu wala haliendi mbinguni. Kuanzia leo washindwe kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Hao hao ndio maana nakwambia kama kuna wanafiki, wachungaji wanaongoza. Hebu inua mkono wa juu, sema wanafiki washindwe kwa jina la Yesu. Na hata kwenye kijiji hiki kuna wanafiki wachungaji. Inua mkono juu, sema washindwe kwa jina la Yesu. Siku moja nasikia eti mchungaji mmoja anasema kanisa langu tu ndio lina Bwana. Kanisa langu tu ndio lina Bwana, mengine yote hamna. Kanisa langu tu ndio lina Bwana, mengine yote hamna. Ikasema hivi huyu anaelewa anachokifanya? Wakati Biblia inasema katika Mathayo 18, Yesu anajinadi anasema popote watakapokutanika wawili ama watatu, na mimi niko katikati yao. Nikasema acha unafiki wako. Kama unanitazama wewe pastor, acha unafiki. Hakuna dini itapeleka mtu mbinguni. Kila mmoja ataenda kwa matendo yake. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukuta mtu amejisifu, kanisa letu ndio lina Bwana, kanisa letu lina Bwana. Lakini Yesu anasema popote watakapokusanyika, iwe ni kwenye mti, iwe ni kwenye mwembe, iwe ni kwenye tofali, iwe ni baharini, kwa jina langu na mimi nipo katikati yao. Kwa hiyo hata leo tuko zaidi ya watatu hapa mji wa Bwana, na Yesu yuko katikati yetu. Wanafiki washindwe kwa jina la Yesu. Sema amina. Inua mkono kulia, sema wanafiki washindwe. Sikilizeni mwanangu, msiishi yale maisha ya kinafiki. Unakutana na huyo mchungaji anasema Bwana Yesu asifiwe sana baba. Wakati kama ukitoka huyo huyo ndo anasema hakuna Mungu. Ndio maana mimi mtu huwa hanibabaishi. Kwa sababu mimi nimeitwa na Mungu. Sema amina. Sijaitwa na mtu. Sema amina manguvu. Sijaitwa na mtu mimi. Angalia mwanzo mwambie baba hajaitwa na mtu. Sema baba yetu hajaitwa na mtu. Kwa hiyo hakuna wa kumbabaisha. Nitahubiri mchana, nitahubiri asubuhi, nitahubiri usiku, madam tu nataka kupeleka watu mbinguni. Sema amina. Na kwenye maisha haya kila mchungaji afanye kazi yake na kila mmoja alinde kanisa lake. Hao wachungaji wa shamba wanaofuatilia makanisa ya watu waokoke mara mbili kwa jina la Yesu. Sema amina. Biblia inaandikwa siku ya mwisho kila mchungaji atatoa hesabu ya kanisa lake. Hapo unakuta mtu eti unakuta mtu anaanza ile kanisa kule hamna Mungu. Masikio marefu zaidi ya nani hapa ya panya. Kule kanisa hamna Mungu. Alafu mkikutana naye, Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kule kanisa hamna Mungu. Mungu yuko hapa tu. Unajuaje Mungu yuko kwako? Mungu hayuko kwenye dini ya mtu yoyote. Sema amina. Hayuko mji wa Bwana, hayuko Tanzania Assemblies, hayuko Church of God, hayuko Roma. Mungu yuko kwenye maisha ya watu kwa jina la Yesu. Yuko kwenye maisha ya watu. Sema amina. Wachungaji wote waache unafiki, kila mmoja afanye kazi kama alivyoitwa. Angalia kwanza, mwambie Mungu yuko mahali popote.
Mungu yuko mahali popote.
Alisema watakapokusanyika wawili watatu popote, na mimi nipo. Imradi tu wamekusanyika kwa jina langu. Mchungaji wanajinadi sasa, Mungu yuko hapa. Uliwahi kumwona yuko hapo? Alafu na watu nao walivyokuwa hawana akili, unakuta nao kweli wanaunga yale mawazo ya kipuzi. Acha mawazo ya kipuzi wewe. Kweli Mungu yuko hapa kwetu tu wewe, acha hayo mambo. Mungu yuko popote anapoabudiwa kwa jina la Yesu. Sema amina. Tusiishi yale mapenzi maisha ya kinafiki bwana, tuache. Angalia mwenzako mwambie, ishi maisha yako mwenyewe, acha maisha ya kinafiki. Kama unamchukia mtu mwambie kabisa nakuchukia, niombe msamaha, basi namaliza. Achana na mambo ya kinafiki. Tukitaka tufike mbinguni kwa Baba, tuachane na unafiki, tutazamie ufalme wa mbinguni. Sema amina. Tusipoonana hapa, tutaonana wapi? Mbinguni. Asikubabaishe mwanangu huko mtaani mtu yoyote, awe pastor.
Asikubabaike kwamba huko kwenu hakuna Mungu. Mwambie tutaonana siku ya mwisho wapi? Mbinguni. Kila mmoja afanye kazi yake hapa, tusubiriane mbinguni. Unaowasema hawana Mungu, unashangaa wamekutangulia, wanaimba kule mbinguni. Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi. Sema amina. Kama kuna mtu ashangilia hapa ni mchawi kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja shangilia na mtu mmoja niamshie huyo kijana kwa jina la Yesu. Pasta mzima anasinzia kanisani. Pigieni makofi. Amen.